Nyinyi wote sisi wote tulikuwa kwenye mechi na matokeo ndio tunayaona ni 3-2. Nafikiri sijui nizungumze nini kwa kweli. Tulijitahidi kile tunachoweza, isipokuwa tunajiuliza sana, je, ile goli ya tatu ya offside kwa sasa itakuwa ni vigumu mimi nizame nizungumze juu nilikuwa niko mbali, labda nione kwenye replay kwenye TV. Ila kwa kweli tunafungwa na timu ambayo ilituzidi. Tulijitahidi kama nilikuwa niahidi kama hatutaziwia tunakuja kucheza tu, tulikuwa tuna kitu cha kupoteza na tulicheza, basi mwisho wa siku matokeo ndio hayo, tunabidi tuyakubali tu. Unajua sitaki excuse ya kusema kama tulipiga sababu tumeshindwa kwa ajili fulani fulani hayuko, lakini tulikuwa na pungufu kama timu ndogo ambayo inapanda, tulikuwa na upungufu wa wachezaji watatu ambao wanaanza ndani uwanja. Sasa unajua kama kupungua wachezaji watatu timu kama sisi tungali tunapanda, na sio kitu cha rahisi. Kwa hiyo wengine walijitahidi ila na ile lack of experience kidogo inakuwa kama inakosekana. Mwisho wa siku ni kukubali matokeo tu. Ligi inaendelea, inabidi tutizame mbele. Haya yanakwisha, kama ni funzo tunaipata, kwa hiyo inabidi tutizame mbele, mechi za mbele. Siwezi nikasema kama tuna kasoro ya mastriker juu. Ukitizama mechi ambayo tulicheza, ukitizama mechi zitatu zinakwisha. Mechi tatu zinakwisha. Tulifunga nafikiri tunaweza karibu goli 10. Mechi ya kwanza tulifunga 3, ya pili tukafunga 3, nyingine tukafunga 1 na hivi tunafunga 2. Hautasema kama ni part tu ya game, wakati mwingine mtu kushinda, lakini nafikiri mpaka sasa tungali vizuri. Nafikiri tatizo tu ni hiyo kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa wa key player kwetu hawapo. Hiyo nayo inatu affect. Ndio. Hamna tatizo yote, tulihitaji tu tupate hewa kidogo ya nje. Lakini mwisho wa siku tulifika tunaingia ndani chumbani, tuliingia ndani. Labda ukuwa upo, tulikuwa ndani. Tulianza nje kwanza, tulikuwa tunataka tupate hewa kidogo, alafu mwisho wa siku tukaingia ndani. Ndio nilizungumza kama zilikuwa zina hewa nzuri. Tulifika ndani kuna harufu ilikuwa sio nzuri, kwa hiyo tukabidi tukae nje ili tupate hewa nzuri. Huyo ndio kweli. Ile simu ilikuwa haina harufu nzuri. Ndio ikabidi tuikae nje. Nafikiri sio dhambi kukaa nje.
Ilikuwa ni harufu ya kitu gani?
Nitajuaje ndugu yangu? Ni harufu tu kama hapa kawaida tunaona hewa, unasikia hewa natural hewa unasikia. Kuna harufu ilikuwa ndani, sijui vitu gani kuna nuka maisi, alikuwa vinatunukia vizuri. Kwa hiyo ndio tukaamua tukae nje.
Labda kuna tukio lolote kutokana na harufu hiyo, pengine kwenye hisia zenu ilikuwa ni kitu gani mlichokuwa mnakihisi?
Siwezi jua, sijui ni nini. Sijui ni nini. Nilikuwa tu harufu, sijui ni kitu gani. Kwa hiyo tuliamua tu kukaa nje hiyo. Jua hiyo harufu.
Okay.